Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Dr. Robertson Michael Simbagije. Ni mtafiti mkuu wa mazao ya ulezi, uwele na mtama. Mazao haya ni nafaka ndogo ndogo kwa umbo, lakini si kwa umuhimu. Yana stawi maeneo ya nyanda kame, lakini pia katika nyanda zote, katika agroekolojia zote mazao haya yanastawi. Na sisi Tari Hombolo ni kituo ambacho kimepewa jukumu la kutafiti na kuendeleza mazao haya na pamoja na mazao mengine yanayostahimili ukame. Sasa kwa sasa nitaongelea ulezi na mwenzangu atafuata ataongelea mtama. Kwa hiyo ulezi ni kama mnavyouona, ni nafaka ndogo ndogo kweli kama nilivyozisema, lakini ndio nafaka zilizosheheni viinilishe vingi kuliko nafaka zingine zote. Nikisema nafaka ni namaanisha mazao kama mahindi, mpunga au mchele, ngano, ulezi, uwele, mtama. Hizo ndo nafaka. Yale mazao yanayotoa vyakula vya wanga ndiyo nafaka. Kwa hiyo upande wa ulezi kama nilivyosema unastahimili ukame, lakini kinachofanya ustahimili ukame, una mizizi, una mtandao wa mizizi inayotapakaa ndani ya udongo, na hiyo mizizi huwezesha ulezi kuchota maji kwa wingi, lakini pia kuchota viinilishe kwa wingi kuleta kwenye hizi mbegu zijapokuwa ndogo, na hatimaye kusheheni vyakula vyote. Labda mtu atauliza kwamba kilimo cha ulezi kinafanyikaje? Wengi wamezoea tu kufyeka na kuchoma na hatimaye kutawanya mbegu, lakini sisi tunasema hiyo sio njia sahihi, tukizingatia mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu unaweza kumaliza misitu na ukasababisha jangwa. Kwa hiyo tumekuja na teknolojia ya kilimo cha kisasa ambacho unalima kwa mstari, lakini pia unalima shamba lolote bila kujali kwamba ni shamba jipya. Kwa hiyo mimea iliyoko hapa imepandwa kwa mistari ya mstari hadi mstari sentimita 50, shina hadi shina sentimita 20, na ndiyo nafasi pendekezwa kwa kilimo cha ulezi. Tunashauri pia wakati wa kuandaa shamba, shamba liandaliwe vya kutosha, kwa sababu kama nilivyosema mizizi inazama chini, inaweza kaenda mpaka kina cha mita 2. Kwa hiyo wakulima wengi huwa hawalimi, wanaberega halafu ndio wanarushia mbegu, na wengine wanachoma vichaka ndio wanaweka kwenye yale majivu. Sasa mimea hii inashindwa sasa kuchukua viinilishe kutoka kwenye udongo, kwa sababu udongo unakuwa haujatifuliwa. Kwa hiyo mizizi inashindwa kukua ipasavyo. Lakini kikua ipasavyo, mmea huu unaweza kukua mpaka kiasi cha kufikia urefu wa mita 1. Sasa baada ya kuandaa mmea, je, huu unahitaji mbolea? Ndiyo, mmea huu unahitaji mbolea kama mimea mingine. Tunashauri wakulima waweze kutumia mbolea. Mbolea inaweza ikawa ya samadi, yani mboji, au mbolea za viwandani. Kwa mbolea za viwandani tunashauri isikosekane potassium. Potassium ni muhimu, na ndio maana unaona wanaokwenda kuchoma misitu na kufikiri kwamba ule ulezi umeota kwa sababu tu ya nani, wanachotafuta pale kwenye majivu ni ile potassium. Kwa hiyo mbolea ya kupandia tunashauri iwe NPK, lakini ikuziwe urea ili iweze kutoa maotea mengi, kwa sababu yale maotea kama mnavyoona kila otea linatoa zao zuri, linatoa suke zuri. Ukiangalia huu Huu ndo mmea mkuu, lakini maotea yake ndo haya haya, lakini nayo yanalingana, usuke linalingana, la otea na la mmea mkuu huwezi kutofautisha. Kwa hiyo tunashauri mbolea zitumike ili kufanya mmea uweze kutoa maotea ya kutosha na yenye afya nono ili yaweze kuchangia kwenye mavuno. Mavuno ni kiasi cha tani 1 mpaka tani 1.5 kwa hekta. Na mazao haya, zao hili la ulezi, uzuri wake ni kwamba halina magonjwa mengi. Magonjwa yaliyopo yanaweza kuzuiliwa kwa kupiga dawa. Wakati inapoanza kuota unapiga dawa kuzuia wadudu wanaoweza kukata, lakini pia kuna wadudu wengine tunawaita wadudu mafuta, wale nao wanaweza kuzuiwa kwa kupiga dawa. Na haushambuliwi na ndege sana, kwa sababu ndege wanapenda punje kubwa. Sasa hizi kuwa ndogo ndogo, mara nyingi ni vile vindege vidogo vidogo ndo vinavyosumbua. Lakini pia gharani, wadudu wa gharani sio wengi kama nafaka zingine. Kwa hiyo ulezi unaweza ukatunzwa kwa miaka hata 5 mpaka 10, ukabaki pia ukiwa na viinilishe safi, ukiwa na hali nzuri ya kuweza kuota pia kama mbegu. Sasa matumizi, umeishavuna, umeweka ghalani au kwenye kihenge chako. Matumizi ya ulezi yanajulikana kwa karne nyingi. Wazazi wametumia ulezi kutengeneza uji na chakula cha kulikiza kwa ajili ya watoto. Lakini pia siku hizi kwa sababu ya viinilishe vilivyomo, hata madaktari wanashauri wagonjwa wengi wapewe uji wa ulezi kwa sababu ya vile viinilishe vilivyomo, maana madini ya chuma yako kwa wingi, protini ziko kwa wingi, na kama protini ni nyingi na madini chuma, wote tunazihitaji kuanzia utotoni mpaka tutakapokufa au mpaka tutakapozeeka. Kwa hiyo nafaka hizi zimetumika kwa miaka mingi kwenye kutengeneza uji, kupika ugali, lakini pia kwenye virutubisho kama togwa na pombe za kienyeji, na unatumika sana kama kimea kwenye pombe za kienyeji. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ukishajua kwamba unatumika hivyo, soko liko wapi? Kwenye supermarket zote utakuta kuna ule unga unaitwa ungalishe. Ule unga wa lishe ni kwa sababu ya ulezi uliomo, pamoja na nafaka zingine kuongezwa pale kama vile ngano au mchele, karanga na nini, lakini kiungo muhimu au ingredient muhimu kwenye unga wa lishe huwa ni ulezi. Na namna gani kuhusu sasa hivi viwanda vya kienyeji vya kutengeneza pombe za kienyeji kote huko? Na kwa hiyo soko la ulezi liko mwaka mzima na huwa halibadiliki sana. Wakati wa mavuno kilo ni shilingi 1000. Baada ya hapo inaendelea kupanda mpaka kufikia shilingi 2000 kwa kilo. Na soko kubwa liko katika viwanda. Sasa tunazungumza juu ya uchumi wa viwanda. Katika uchumi wa viwanda, hivi viwanda vya kusindika vyakula ni muhimu sana. Na tukiwa na matatizo ya kiafya kama yanayoendelea kutokea, presha, kisukari, miguu, inaitwa osteoporosis. Watu kula ugali wa ulezi ni muhimu ili kuendelea na afya njema. Sasa mbegu tuko kwenye mchakato wa kuzalisha mbegu hizi, lakini uzuri hizi ni chavua huru. Kwa hiyo mkulima akipata mbegu bora kilo 1 au kilo 2 ana uwezo wa kuizalisha na kuitumia hata miaka 3 4 ijayo kabla haijachafuka. Namna ya kuweza kutunza shamba ni kama nilivyokwisha sema, na mkulima tuna maafisa ugani wako vijijini, kila kijiji kina maafisa ugani. Tunaomba waendelee kuchukua ushauri huu wa kilimo bora cha ulezi. Baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kunisikiliza na karibuni Tari Hombolo kwa ajili ya kilimo bora cha ulezi.
Mtaalamu, umeniambia kwamba hichi kilimo mkulima anaweza akavuna mpaka tani 1 kwa hekari 1. Hebu niambie sasa, umeniambia na soko lake pia lipo. Kikawaida gunia la kilo 100 sasa hivi huwa linauzwa kiasi gani? Au kilo 1 sasa hivi ya mtama kwa bei ya kawaida ya sokoni huwa ni shilingi ngapi?
Kwa bei ya kawaida huwa ni mara nyingi, kwanza kujua bei zinabadilika badilika, lakini nimesema kwa ulezi haibadiliki sana. Wakati wa mavuno ndo kilo inakuwa shilingi 1000. Sasa kilo 100 maana yake ni shilingi 100,000.
Kwa hiyo itaendelea kupanda mpaka itafika shilingi 200,000 kwa gunia moja la kilo 100. Kwa hiyo unaweza ukawazia hiyo ni hela nyingi ukizingatia kwamba ametoka shambani, amepiga menani. Lakini lazima niongee pia changamoto iliyopo katika kilimo hiki. Wakulima wengi wanaharibu soko wenyewe kwa maana ya kwamba wakati wanavuna wanapigia chini. Kwa hiyo ulezi unachanganyika na michanga. Ukishachanganyika na michanga tayari viwanda vinavyotumia ulezi haviwezi kutumia, na wale wanaotengeneza unga wa lishe wanapata shida kuanza kupembua mchanga kutoka kwenye ulezi. Kwa hiyo tunashauri wakulima watengeneze mazingira mazuri wakitoka shambani, kama wanavyouchuma kwa mikono na kuweka kwenye mifuko, wakifika nyumbani waanike kwenye turubai, na wakitwanga watwangie sehemu ambayo haitaingiza michanga tena kwenye nafaka iliyovunwa, ili waweze kupeleka chakula bora kwa watengenezaji wa vyakula vya mwisho, yani wasindikaji wa vyakula lishe.
Labda pengine hili zao linachukua muda gani toka umelipanda mpaka unalivuna, na pengine linaoteshwa kwenye misimu ya kawaida ya mvua kama inavyokuwa kwenye mahindi, maharage?
Sawa, ulezi unachukua muda wa miezi 3 mpaka miezi 4. Kama mazao mengine, kama nafaka zingine, unaweza ukalimwa kwa msimu wa kawaida au ukalimwa kwa umwagiliaji. Ukilimwa kwa umwagiliaji unaitikia vizuri, na cha kuzingatia tu ni kwamba shamba lisitwamishe maji. Mazao tunayosema yanavumilia ukame, vile vile hayavumilii maji yaliyotwama, hayavumilii mafuriko. Kwa hiyo hakikisha shamba lako liko kwenye eneo ambalo linaweza kupokea maji lakini halitwamishi maji.
Na pengine hizi ni aina mbili tofauti za ulezi.
Ndiyo, tuna aina ya ulezi tunazo nyingi. Mpaka sasa hivi tuna aina zaidi ya 170 ambazo ziko kwenye utafiti, lakini zilizosajiliwa kitaalamu ni hizi mbili. Tuna U15 na P224 ambazo kama unavyoziona zinatofautiana. Ile kulu unaiona ni nyekundu, unaiona ni nyekundu ile ya kwanza, lakini hii ya pili utaona kwamba ni nyeupe. Kwa hiyo tuna tofauti yake kwanza ni hiyo rangi ya masuke, lakini pia hata rangi ya punje utazikuta zingine, hizi zingine ni nyeupe, ile kule ni nyekundu.
Tofauti yake ni nini?
Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa.
Na kwenye matumizi kuna tofauti yoyote kwenye matumizi?
Hakuna tofauti yoyote kwenye matumizi, zote zinaweza kutumika kwa matumizi yale niliyosema, yani kwenye uji, kwenye ugali, kwenye kimea, kama unataka kusindika kimea. Na utunzaji, zote zinavumilia wadudu wa ghalani na wadudu wa shambani. Kwa hiyo matunzo ya shamba na matunzo ghalani yanafanana kwa hizi mbegu.
Wito wako sasa kwa wakulima wa
Wito wangu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kuendelea kuwepo kwa afya lishe duni ya watoto na kina mama wajawazito kupungukiwa damu, na shauri kila familia iweze kuwa na angalau eka moja ya ulezi, halafu uji uwe chakula sio cha mtoto tu wakati wa kulikiza, lakini kiwe chakula cha kawaida. Watu wanaweza kunywa uji leo, wakinywa chai, kesho wanakunywa uji. Na kwa tukio zuri, watu wa viwandani, wale vijana wanaofanya kazi za nguvu kwenye viwanda na kwenye maeneo ya stendi, kina mama wengi wameajiriwa na mnyororo huu wa thamani ya ulezi, wanakunywa uji na ndio maana unakuta wana afya nzuri. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba wanahakikisha uji wa ulezi na ugali wa ulezi unaliwa kama wanavyokula ugali wa mahindi na wali kila siku.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.